Yanazidi kuniumiza. Kwa nini mimi napitia hivi? Nimechoka kujifanya niko sawa. Nimechoka kuficha huzuni yangu. Kama kuna mtu anayenisikia, basi Mungu ni wewe pekee. Maumivu ninayopitia hakuna anayeyajua.
Kwa nini mimi anti? Kwa nini mimi? Unajua kinachoniuma zaidi ni namna ambavyo nimekuwa nikitukanwa, nikiambiwa kwamba mimi ni kama kitu kisichokuwa na thamani, nikiambiwa kwamba mimi ni mkosi, na ndio maana wazazi wangu waliweza kunitelekeza, lakini sikujua kumbe baba yangu naye alikuwepo mbele ya macho yangu na sikuweza kumtambua. Lakini kinachoniuma zaidi, nyakati nyingine nilitukanwa mbele ya macho yake na hakuweza kunitetea. Nilisimama kama mkosefu, nilipigwa mawe na kila mtu ambaye alitaka kunipiga mawe.
Nakuelewa Ramlitha. Sijui hata niseme nini kwa sababu hata mimi mwenyewe niko bado kwenye mshangao, lakini inaniumiza sana kwa yale ambayo umepitia na namna ambavyo watu wamekuwa wakikukejeli na kukutusi. Kumbe uko na baba yako karibu. Lakini kinachonishangaza zaidi ni pale niliposikia pia Helen sio mtoto wa Isaac. Hapo ndo nilipozidi kuchanganyikiwa zaidi. Wakati wote Isaac aliwapa kipaumbele. Sikujua kama Lonora anaweza kumfanyia kakaangu hivi.
Sijui kwa nini siku hii imetokea, sijui kwa nini nikaenda kwenye kikao hiki, sijui imekuwaje. Mimi nimejeruhika moyo shangazi, hasa kusikia Isaac ni baba yangu. Nikikumbuka ni kweli alinisaidia, aliniokota, lakini mtoto ambaye uliwahi kumkata unawezaje kumwokota na kuweza kumwendeleza tena? Hayo mama Lonora mimi siyajui, lakini mimi na maumivu na mimi.
Ni kweli, lakini itabidi uweze kujisamehe. Najua umepitia mengi katika hii familia. Wakati mwingine nilikuona ukiwa unajishikilia kiasi kwamba hata siwezi kueleza, na wakati mwingine ilibidi niingilie kati ili uweze kuishi kwa amani. Lakini mimi nakujua Ramlitha, wewe ni mtu mwema, utakaa, utapanga katika akili yako na utaweza tena kuweza kusimama. Usivunjike moyo, huu ndo mwanzo tu wa maisha yako. Tuko pamoja. Utakaponihitaji, utakapoona kwamba unachoka na unashindwa, tambua uko pamoja nami. Umekuja hapa kufanya nini mama? Baada ya yale yote ulionipitisha, aibu ulionifedhehesha pale. Nimekaa katika hii familia nyakati zote nikiamini kwamba Isaac ni baba yangu. Leo nakuja kuambiwa mbele ya jopo ambalo limeitwa pale la familia kwamba mimi sio mtoto wa Isaac. Sasa mama, ingekuwa vizuri ukaniambia baba yangu ni nani kabla mimi na wewe uhusiano wetu haujaisha, kwa sababu huwezi kunizalilisha kiasi hiki. Huwezi kunifanya mimi mjinga mama. Huwezi kunifanya mimi kama vile mtu ambaye sina akili. I'm so sorry. Samahani mwanangu, nilitaka uweze kupata maisha mazuri, nilitaka uweze kupata shule nzuri. Hebu angalia kwa upande huo, nilitaka uweze kulelewa katika familia ambayo itakulea vizuri mwanangu. Nikwambie nini mama? Hata ningekwambia baba yako usingeweza kumkubali kutokana na hali aliyokuwa nayo, na ndiyo maana niliamua kukuweka katika maisha ya Isaac baada ya mimi kugundua kwamba nimeshafanya makosa. Hizo crocodile tears unaweza kwenda kumlilia mtu mwingine. Mama, kwa nini umeamua kuyaharibu maisha yangu?
Why did you do that? Mama, mimi nimekuamini katika watu wote. Niliamini mama yangu unanipenda. Uliniweka katika maisha ya Isaac. Then what? Ndio maana siku zote baba amekuwa anipendi, kwa sababu anaona kabisa mimi sio mtoto wake. Mama, kwa nini hukuniambia ukweli tokea mwanzo? Where is my dad? Hapana mwanangu, utakuwa tu labda wewe unaona vibaya, lakini Isaac ndiye aliyekupokea hospitalini akakupatia kila kitu, shule, kazi na kila kitu ambacho umekuwa nacho. Baba yangu, nikwambia nini mwanangu, ni mtu ambaye niliamini anaweza kunisaidia niweze kumrudisha Isaac ambaye tayari tulikuwa tumeshatengana katika maisha yangu. Baada ya kumwona Isaac anafanya vizuri, nilienda kwa mganga nikiamini kwamba Isaac atarudi katika mikono yangu. Yule mganga alinilaghai, akalala na mimi, ndipo nilipopata mimba yako. Unamaanisha nini we mwasherati? Eh? Baba yangu mimi ni mganga? Huyo mganga, hicho kijaruba ambacho unasema kwamba ni baba yangu, sio baba yangu, na usiwahi hata kwa ulimi wako kutamka baba yangu mimi ni mganga. Mama, mimi na wewe tutaonana wabaya, na kuanzia sasa hivi usijidai wewe ni mwema kwangu, kwa sababu wewe ni mshirikina, unapenda waganga. Unakumbuka ulivyopoteza document hapa ukapotea ukaenda kwa waganga, uliona zilirudi. Sasa nakuomba utoke chumbani kwangu taratibu.
Yaani ni kama nimepata kombora, ni kama nimepigwa kibao cha utosi. Hii familia imebeba siri. Ramlitha ni mtoto wa Isaac. Helen sio mtoto wa Isaac. Ina maana mimi mtoto wa Isaac. Hiyo ndo bahati pekee ambayo nimekuwa nayo. Sasa huyu mama, huyu Helen ni mtoto wa nani? Namna ambavyo tumempiga Ramlitha vita, lakini wapi, amerejea katika maisha yetu. Inabidi niamke katika usingizi. Baba na mama yangu watatuua. Labda nikapate bia moja, kichwa kitakaa sawa.
Sasa ndugu yangu, tumeshazunguka msitu mzima na hatuwaoni. Watakuwa wameenda wapi? Eh? Wewe unasema mama yako alitoka kwa hasira na mama yangu mimi alitoka kama anataka kwenda kupigana kijakichani. Sasa watakuwa wamekwenda wapi? Mi nimechoka bwana. Mimi siwezi kuzunguka huku msituni nije ning'atwe na nyoka ama nije nikutane na simba liweze kunitafuna kwa watu wawili ambao wameamua kwenda wao wenyewe kwenda kusuluhisha mambo yao. Hebu tuachane nao bwana, kwani wakifa si tutazika? Unaniuliza tena mimi mwanetu? Unaniuliza mie? Wewe kweli unachanganyikiwa. Wewe mama yako akifa utazika. Mi mama yangu nampenda bwana wewe. Tuendelee kuwatafuta hao watu wawili wakikutana, hasira walizokuwa nazo mi nakwambia tena. Na mama yako wewe ndo uchokozi unapoanziaga. Kamwanza mama yangu uchokozi, maanake niliona vimessage vinaingia tutu tutu tutu, nikajua tu hapa leo hakuna kitu kinachosikilizana. Sura nilipoiona ya mama yangu nikaona uwanja wa vita. Lakini Kibwaya, tunaweza tukawa tunazunguka hapa na ukakuta hata kwenda kugombana wajagombana, wamekaa mahali wanatatua changamoto zao. Sasa nikwambie kitu kimoja, ni kweli mama yangu alimkosea mama yako, lakini mimi nadhani tu hizi familia zingekaa mbalimbali. Kama mama yangu na mama yako hawapatani, wakae mbalimbali, hakuna haja ya kukaribiana kwa sababu wote wana hasira. Hivi nikuulize wewe, unafikiri ni kitu kidogo? Mama yangu alimpiga mama yako bao la mgongo wakati mama yangu alikuwa anasaidiwa na mama yako, kumbe yeye alikuwa na kazi ya kutembea na mume wake. Hapo kwenye makosa kila mtu anayo kwake. Mama yako ana makosa yake na mama yangu ana makosa yake. Kwa sababu mimi sijataka tu kumchachua mama yangu, kumuuliza ilikuwaje tena kabeba familia ya mtu mwingine kamletea tena huyu baba eh? Mpaka ukubwani tunakuja kuambiwa kwamba baba yetu sio Madani, ni baba mwingine. Baba yetu sijui alishakufa, sijui naye alikuwa cha pombe, sielewi. Sasa mbona hata ndugu wa baba hatuwajui? Tukianza kuongea haya hatutomaliza sasa hivi. Mimi na nyinyi nyote hatuna tofauti, lakini makosa sio ya watoto, makosa wazazi wetu washakosea. Tutafanyaje sasa? Inabidi tupigane na umaskini, tujitoe hapa.
Hapo Kibwaya kweli umesema. Wote wana makosa hawa wazazi wetu, lakini hatuwezi kukaa eti tukasulubika kwa makosa ya wazazi wetu. Sisi tunapatana, tukipata kazi, hata wewe mwenyewe ukiwa ukitaka kumwajiri mtu, mimi nipo, nitakufanyia biashara yako vizuri tu, eh? Na hawa wazazi wetu wao waache wagombane. Kama wao wanaona kugombana ni faida, kunawapa chochote, waache wagombane, twende tukalale bwana.
Helen, ni nini ambacho kimekuleta kwangu? Kwa sababu najua hukutaka kuniona na wala simu zangu ulikuwa upokei. Nimeshangaa sana leo nilipoona simu yako, lakini pia usoni unaonekana una huzuni na macho yako yamevimba, ni kana kwamba mtu ambaye amelia sana. Hebu niambie, ni nini kinachokusumbua? Ni huo ujauzito ambao umebeba ama ni kutokana na mimi kukosa kazi, kuwa na vibarua vya kuungaunga?
Oscar, sijisikia hata kuongea kwa sababu hayo ambayo unayoongelea ni madogo sana. Niliyopitia mimi ni makubwa, Oscar. Sikuamini siku moja ningekuja kusikia katika masikio yangu mziki niliyousikia leo. Sikuamini hata siku moja ningekuja kukaa nikamchukia mama yangu kupita kiasi. Sikuamini siku moja mimi ningekaa na kuanza kumlaumu mama yangu kwa haya anayonipitisha.
Helen, ni mambo gani haya unayozungumzia? Hebu niweke wazi, kwa sababu mimi najua mwanamke akiwa katika kipindi hichi ambacho uko wewe cha ujauzito huwa anakuwepo na hisia nyingi sana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa. Sasa hebu niambie, mama yako umemchukia kwa sababu gani? Amefanya kitu gani? Wakati mimi najua wewe na familia yako ni kitu kimoja. Nyinyi ni familia ambayo inahitajika, kila mtu anahitaji kuwa nyinyi.
Sio kama mnavyoona kwa nje, mambo yaliyoko kwa ndani ni tofauti, Oscar. Yawezekana wewe unaishi kwa amani kuliko mimi ninavyoishi kwa amani. Mwangalie baba yangu ambavyo alivyokuwa ananitreat, ni kama sio mtoto wake. Na leo nimekuja kuelewa ni kwa sababu gani alikuwa ananitreat the way ananitreat. Ni kweli mimi sio mtoto wa Isaac.
Unasema nini Helen? Wewe sio mtoto wa Isaac? Isaac tajiri, boss boss, baba mwenye makampuni yake. Inawezekanaje hilo? Uliwezaje kuingia kwenye familia ya Isaac kama wewe sio mtoto wake?
Mama yangu ndo aliyafanya hayo yote. Alibebeshwa mimba na mwanaume mwingine na kisha kukimbilia kwa Isaac na kumwambia kwamba ana ujauzito wangu. Isaac aliulea ujauzito kana kwamba akiamini mimi ni mtoto wake, lakini sijui ni nini ambacho kimetokea. Kuna barua ambayo amemkabidhi mama, sikuwa hata na nguvu ya kuweza kusoma hiyo barua kwa sababu nimechoka. Ni kana kwamba kuna siri ambazo mama alikuwa anaficha. Sasa mzee Isaac amekuja kuzijua, na unajua mtoto wa Isaac ni nani? Ni Ramlitha.
Haya ni makubwa sasa, haiwezekani. Ramlitha ni mtoto wa Isaac, eh? Oh. Naona tatizo linapokwenda kutokea. Ramlitha, mtu ambaye tulijua kwamba ametelekezwa na wazazi wake, kumbe baba yake ni Isaac. Eh? Helen, pole mami, nakuelewa sasa. Lazima uwe na uchungu mpenzi wangu.
Jedan, rafiki yangu, mambo yameharibika. Mzee ametapanya kila kitu. Yaani leo ni kama ubongo wangu umeharibika kabisa. Nahitaji kitu cha kuweza kuconnect ncha katika ubongo wangu, manake naona kabisa, yani mama yangu ni mtu wa ajabu, yaani anataka kutuharibia maisha. Mama yangu hatupendi. Nyakati zote nimekuwa nikiamini mama yangu ni mtu ambaye ni smart, lakini leo ameonyesha ni kwa kiasi gani yeye ni mjinga.
Lakini Josephat labda alifanya hayo akitaka kuweza kumsaidia huyo dada yako, kwa sababu sasa wewe unajua baba wa huyo dada yako ni nani. Kweli yawezekana kuna kitu ambacho kimefanyika hapo sio cha kawaida, lakini na yeye labda ana sababu zake, ungeweza kumpatia nafasi na kuweza kumsikiliza. Sasa nani ambaye amebaki naye nyumbani kama wewe unaondoka, dada yako anaondoka na baba yako anaondoka? Najua kini kipindi cha kukaa pamoja, hasa kipindi cha matatizo.
Jedan, unaongea vitu gani ndugu yangu, eh? Yaani wewe unaongea kana kwamba haya mambo hujayapitia. Huku kwa ground mambo ni tofauti bro.
Ni mambo ambayo yanaumiza. Na wewe amini mshua wako, mtu ambaye mmekuwa mkilelewa naye nyumbani, ambaye mmejua kwamba nyinyi sio ndugu yenu, amekuja tu pale. Mshua anatamka kwamba yule ni ndugu yenu, huku mama anaambiwa kwamba huyu mtoto umemtoa wapi? Hivyo wewe unafikiri akili yako itakuwa sawa? Huyo mama huko nyumbani kila mtu atajisort kwa upande wake. Mshua atajisort, dadangu atajisort, na hao wengine nao watajisort.
Nakuelewa linachanganya jambo kama hili, lakini ni vizuri ninyi mkakaa karibu na mama yenu kwa sasa. Wewe unafikiri kwamba atakuwa anapitia kipindi gani? Basi hata na dada yako. Wewe umejua dada yako ametoka ameenda wapi? Eh? Bora mshua wako, unajua mshua wako hana chochote cha kupoteza. Kwanza yeye ana makampuni. Wewe unafikiri ana kitu gani kingine cha kupoteza? Ndio maana siku zote mimi nilikuwa nakwambia, kaa karibu na mshua wako. Pambana, uwe na ukaribu, mahusiano ya ukaribu na mshua wako. Lakini wewe kila wakati unampush, bali wewe ndo mtoto wa mshua na wewe mwenyewe kaka mtu hujitambui.
Hata ukikaa karibu na mshua hakuna chochote ambacho ningeambulia. Jedan, naona mambo haya ya familia yangu yatatumiza kichwa. Hebu tupige mvinyo, achana na haya mambo.
Yaani wewe unatoka kwenda kuwatembelea wapangaji wenzako huko ulikofukuzwa, unaacha kuosha vyombo hapa nyumbani na pia kuandaa chakula tupike pamoja. Unataka kila wakati Alexia ndo niingie jikoni nikupikie kama kule kazini, kana kwamba mimi ni mwajiriwa wako. Yaani nimekusaidia kuja kukaa kwangu na bado tena nikupikie. Hivi nikuulize Erica, kwani wewe hayo maneno unayoendaga kuongea huko kwa majirani wako, kwa nini wao hawakukuchukua wakakuhifadhi? Kwa nini uliamua kuja kwangu kama hao majirani zako walikuwa wema sana?
Alexia jamani, ina maana tena si takiwi kwenda kutoka na kwenda kuwasalimia watu. Sasa mama Pendo mtoto wake alikuwa jisikii vizuri, hivyo alinitafuta tokea jana. Nikasema leo nikitoka kazini nitawahi kwenda kumsalimia. Nimefanya ubaya? Ha, rafiki yangu umenisaidia, lakini masimango nayo yapata. Nikana kwamba yani una bohari la jumba, una ghorofa ama una nyumba sijui ya kiasi gani. Kumbe ni hivi vijumba ambavyo vya kulipia kodi, kinyumba kidogo ambacho unaweza ukapata matatizo muda na wakati wote, nami nikakusaidia tena.
Unaona namna mlivyokuwa na dharau. Kajumba kadogo ndiko kaliko kustiri. Huko ulikotoka ulikuwa unakaa kwenye bangalo au ulikuwa unakaa kwenye chumba kimoja kama ninachokaa mimi? Tena angalau hata cha kwangu kilikuwa na usafi, manake godoro ulilokuja nalo linaonyesha kabisa hata usafi kulikuwa hakuna. Sasa shoga yangu, nikwambie, hapa hakuna mfanyakazi wako. Kama utashindwa kupika, utashindwa kufanya usafi, wewe kazi yako ni kiguu na njia. Tafuta mahali pengine pa kwenda kujisitiri. Mimi nimekwambia mapema, utakuta vitu vyako siku moja mlangoni.
Hapa nafukuzwa siku sio nyingi. Erica, nijiandae safari za kwenda kijijini. Maisha mjini mimi yamenishinda. Nakuja kunyanyaswa kwenye kinyumba kidogo namna hii. Eh? Ndani hata kijambo kinakaa harufu yake huko ndani miezi 6. Hafu mtu anakunyanyasa. Nirudi tu kijijini jamani. Mbona ile nyumba yetu ya kijijini mizuri? Mbona mimi nimekuja kuteseka huku mjini?
Nimeharibu nyumba yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Angalia watoto wangu wameniacha hapa, lakini hata mwanaume ambaye nilitegemea ningekuwa pamoja naye ameniacha. Siri niliyoificha kwa muda mrefu imetoka hadharani. Sina mtu wa kuweza kunisaidia. Nimeshaumbuka, dunia imenivua nguo, sina cha kuweza kusema tena. Nimekuwa kama mtumwa mimi jamani.
Siri zimeniponza, ona sasa nalia mwenyewe. Nilificha mengi moyoni, sasa yananiumiza. Nilidhani nitabeba mpaka mwisho wa safari, lakini moyo umechoka, umebaki na majuto.